Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa lengo la kukuhabarisha kuhusu fursa na manufaa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa maendeleo yako na ya nchi kiuchumi. Vile vile, kupitia kipindi hiki utaona mifano hai na kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kupitia ufundi stadi.
Kazi iendelee. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Kazi.
Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele kikubwa sana kwenye elimu. Na sio elimu tu, ametupa kipaumbele sana sisi VETA kwa sababu elimu ambayo anaisimamia, ana advocate Mheshimiwa Rais, ni elimu competence based ambayo ilianzia wapi? Simeanzia VETA. Manake anasimama Mheshimiwa Rais ana advocate kwamba tuweze kuwafundisha wanafunzi watoto wetu, watoto wakitoka kwenye shule zetu pamoja na vyuo vyetu wawe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, wawe wamepata elimu, ujuzi pamoja na maarifa. Kitu cha pili, waweze kujiamini, waweze kuwa confident enough, waweze kujiamini kuweza kusimama kutafuta ajira na kuweza pengine kuattack opportunity yote ambayo inaweza ikajitokeza kwa sababu ya kuboresha maisha yao. La tatu, waweze kujiajiri. This is very very important. Na sisi hapa kama VETA ndio tunakaa na hao watoto kila siku, hao wanafunzi tunao kila siku, sisi ndio tunasimamia mafunzo haya, sisi ndio tunaandaa mitaala. Hii mitaala ya VETA tunaandaa wenyewe. Curricula, kuna idara ya curricula najua. Sisi ndio tunaandaa mitaala. Hii mitaala tuiandae ikilenga moja kwa moja kuweza kuproduce kijana ambaye tukimweka hapo barabarani, hata ukimwambia njoo ni kwa ajili ya kuambia, anakuambia hapana, mimi naenda kujiajiri mwenyewe.
Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo katika fani ya ufundi bomba yanayotolewa katika chuo cha VETA Gorowa kilichopo mkoani Manyara. Karibu tuwe pamoja. Mpenzi mtazamaji, hali ya upatikanaji wa maji nchini kwa sasa imeendelea kuimarika siku hadi siku. Serikali inaendelea kuwekeza katika uzalishaji na usambazaji wa maji mjini na vijijini ili kukidhi mahitaji mbalimbali ikiwemo matumizi ya nyumbani pamoja na yale yanayogusa shughuli za kiuchumi. Ni wazi kuwa kupanuka na kushamiri kwa miradi mbalimbali ya kuongeza upatikanaji na usambazaji wa maji kunaongeza mahitaji ya mafundi wenye ujuzi kwa ajili ya uunganishaji, usambazaji na matengenezo ya miundombinu ya maji. Shughuli za ujenzi zinazofanyika kila kona ya nchi nazo zinahitaji mafundi bomba mahiri kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya maji. Je, mafundi bomba hawa wanapatikanaje? VETA kupitia vyuo vyake vilivyosambaa nchi nzima imeendelea kutoa mafunzo katika fani ya ufundi bomba maarufu kama plumbing kwa lengo la kuzalisha mafundi bomba mahiri na wa kutosha ili kuwafikia watu wengi zaidi. Katika kipindi cha leo utapata fursa ya kujionea namna mafunzo haya yanavyotolewa katika chuo cha VETA Gorowa kilichopo mkoani Manyara. Ndugu Thomas Kasele ni mkuu wa chuo cha VETA Gorowa. Ana yapi ya kutuambia juu ya chuo cha VETA Gorowa?
Chuo chetu hapa tuna fani tatu. Tumeanza na fani tatu. Tumeanza na fani ya ufundi bomba, plumbing and pipe fitting, lakini tuna fani ya ushonaji kwa maana ya DSCT, Design Sewing and Cloth Technology, na vile vile tuna fani ya umeme. Tunashukuru katika eneo hili mwitikio ni mkubwa na watu wengi kwa kweli wamekuwa wakija kwa ajili ya kupata mafunzo, lengo la serikali ikiwa ni kuhakikisha kwamba jamii inanufaika na mafunzo na uwekezaji uliowekwa hapa. Kapasiti ya chuo ni wanafunzi 120.
Kwa maana level 1 wanafunzi 60 na level 2 wanafunzi 60. Ukilinganisha na miongozo yetu VETA kwamba kila darasa inatakiwa kuwa na wanafunzi wasiozidi 20. Kwa hiyo kwa maana ya uwezo wa chuo kwa sasa ni wanafunzi 120 kwa maana ya capacity kwa wanafunzi 20 20 kwa kila fani, kwa maana 20 20 kwa fani tatu kwa mwaka wa kwanza, halafu tena 20 20 kwa fani tatu kwa mwaka wa pili.
Mtazamaji, mafunzo ya ufundi bomba katika chuo cha VETA Gorowa tayari yamezaa matunda mkoani Manyara. Karibu tumsikilize ndugu Kasele akielezea namna mradi wa SDF ulivyowezesha kuzalisha mafundi bomba kwa wingi kupitia chuo hicho.
Tumebahatika pia kupata mradi wa TEA kupitia Skill Development Fund kwa maana ya SDF kwa upande wa ufundi bomba kwa maana ya hifani ya bomba ambayo tumefanikiwa kufundisha wanafunzi zaidi ya 500 katika wilaya za mkoa wa Manyara kwa maana ya Kiteto, Simanjiro, wilaya ya Hanang, wilaya ya Mbulu pamoja na Babati mjini. Kwa hiyo mradi umekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu jamii imeweza kunufaika na kimsingi tumeuendesha kwa kushirikiana na watu wa mamlaka ya maji kwa maana BAWASA. Kwa hiyo umekuwa na mafanikio mazuri kweli kweli na mwitikio ni mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea kushauri jamii lakini na wadau mbalimbali ili kuhakikisha jamii inanufaika na fursa hizi ambazo zinatolewa na mamlaka ya ufundi stadi kwa maana ya VETA.
Mtazamaji, karibu tumsikilize Fadhili Mrisho, mwalimu wa fani ya ufundi bomba katika chuo cha VETA Gorowa, akituelezea mwitikio wa wanafunzi katika fani hiyo na mbinu zipi zinatumika kuandaa wataalamu hao.
Kwa upande wangu mimi nikiwa kama mwalimu wa plumbing, kwa kweli mwitikio wa ufundi bomba katika mkoa huu ni mkubwa, na inawezekana labda kwa sababu hakukuwa na chuo cha ufundi bomba. Kwa hiyo kwa sababu tumepata chuo cha ufundi bomba ambacho kinafundisha bomba au kinatoa mafunzo ya bomba, kwa hiyo naamini kwamba hiyo inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kufanya au kupata wanafunzi wengi wa plumbing. Kwa kweli ratio ni wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Nadhani kutokana na ajira zinazotangazwa kwamba wanawake wanapewa kipaumbele, nadhani ndio maana labda wengi wameamua kujitokeza. Lakini sio hivyo tu, hata katika soko la ajira za kujiajiri wanawake wanaaminiwa zaidi kuliko wanaume kwa sababu wanasema kwamba hawana ujanja ujanja. Kwa hiyo sehemu zote nilizopita naona kwamba hitaji la ufundi bomba ni kubwa zaidi na mafundi ni wachache ambao wana vyeti. Wengi ni mafundi tu wanapita mtaani, basi wanakuwa hawana vyeti. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili tatu tunaweza tukasema kwamba hitaji la mafundi wa plumbing and pipe fitting ni kubwa sana kulingana na soko la sasa hivi, kwa maana kuna majengo yanajengwa yanahitaji watu wa kufanya plumbing and pipe fitting, na wafanyaji wakuu au watendaji wakuu wa kazi hizi ni hawa ambao tunawatoa katika vyuo vya VETA.
Mpenzi mtazamaji, na sasa ni kupitisha kwenye karakana ujionee kwa kifupi kile wanafunzi wanachojifunza katika fani ya ufundi bomba. Karibu.
Nimeamua kujifunza hii fani ya bomba kwa sababu ina manufaa nyingi, ina manufaa mengi na ajira zipo nje nje. Kwa sababu sasa hivi yani dunia inakoelekea, vitu yani mtu kuweka tena bomba yani nje ya jengo, yani unatoka ndani unafuata maji nje. Sasa hivi wanaona unaweka ndani, yani kile unachokitaka yani kinakuwa karibu yako. Maji imebeba vitu vingi, huwezi kulima yani mazao yakapanda yakaota vizuri bila maji. Na pia maji yanafanya shughuli nyingi kama kusafisha nyumba, kufua, kuosha vyombo, kujisafisha wewe mwenyewe na mengine mengi. Hii hapa ni mashine ya kukata, kuchonga na kusafishia bomba, yaani electric pipe threading machine. Ni aina ya power machine.
Umuhimu wa kusoma ufundi bomba ni kwamba teknolojia sasa hivi ni kubwa, vifaa vingi vinavyokuja, kama haujasoma hauwezi kuviseti au tunaita kuinstall. Sababu kama shower mixer hiyo hapo inakuwa ina vipimo vyake, standard yake ya kufunga. Kama haujasoma hauwezi kuifunga. Katika kuseti mabomba yale, Ukiseti mabomba ndivyo sivyo, haitaweza kukubali kufunga hiyo hapo. Ndio. Na kingine ni kwamba tukija kusoma sisi tunawafundisha mifumo mingi sana, kuingiza maji ndani katika majengo ya kawaida, magorofa na majengo mengine, kwa sababu vifaa vingi vinakuwa ni vya kisasa. Ukipata kazi yeyote ile ya kifaa kama ni cha kisasa, hata kama hujafundishwa unaweza kujiongeza kutokana na mafunzo uliopewa, utaweza kumudu kukifunga au kufanya installation. Kwa sisi ambao tunapata mafunzo hapa vyuoni, kiukweli mtu unaweza ukatembea unajidai, kwa sababu ukipata kazi yoyote ile unaweza ukaimudu. Ukisoma mtaani kuna vitu vingi unakuwa haujafundishwa. Kama hizi foot tray, hawezi mtu wa mtaani amesoma kimtaani mtaani, sidhani kama ataweza kukiweka, na hata akiweka hataweka kwa standard ambayo inatakiwa, kwa sababu kila kitu kinawekwa kwa kipimo. Hata mabeseni kama unayaona ya pedestal, japokuwa haya kidogo inakuwa ni rahisi kuinstall, yapo ya hang holding basin, kunakuwa kuna namna yake ya kufunga, kutumia pima maji, ni kipimo gani je kinawekwa kutoka chini mpaka sehemu ambayo watu wanaweka, sababu kimtaani ni kwamba mtu anakadiria tu kwamba hii nikiweka hapa hivi hakuna watoto hapa watanao, lakini kunakuwa kuna vipimo kabisa kwa ajili ya kuweka mabeseni hayo kwa watu wazima na kwa watoto wadogo. Mfano katika shule za nasari ukiitwa kama plumber kwenda kufanya kazi, lazima kuna vipimo uzingatie vya watoto. Hauwezi kwenda kwenye shule za nasari afu ukaweka mabeseni katika kipimo ambacho ni cha watu wazima, utakuwa unawatesa watoto. Kwa sisi tuliosoma ufundi katika vyuo, unaweza ukaitwa katika nyumba ya mtu, either ufanye maintenance, kuna kitu kimeharibika. Tunafika unakuta kuna point za maji mfano inatakiwa zikae katika sehemu ambayo inahitajika na kwa kipimo fulani. Unakuta point ya maji mfano sisi tunashumu hapa ndo chumba cha choo hichi. Point ya kutolea maji inakuwa iko mbali sana na wewe, sehemu ambayo itakupa kazi wewe, mfano wakati wa kujisaidia mpaka kufuata maji mbele kule vile, kidogo inakuwa ni changamoto hiyo. Na kingine katika mifumo ya kuweka mabeseni, kuna mazingira unakuta wanaweka inakuwa ni magumu kidogo wewe kuja kufanya maintenance, kwa sababu wanakuwa hawana uelewa kwamba hii mimi nikiweka hapa tu hivi cha msingi maji yameingia. Kwa hiyo sasa hawafikirii baadaye anayekuja kufanya maintenance atapata shida gani. Kwa hiyo mimi kwa kuwa nimepata mafunzo na kazi huwa napata nyingi tu mitaani huko, najitahidi kufanya kazi katika standard ambayo inahitajika, ili baadaye hata kama nikija mimi kufanya maintenance inakuwa ni rahisi kidogo, au akija fundi mwingine asipate tabu sana katika kufanya maintenance, kwa sababu kila kitu kinakuwa kipo katika mpangilio.
Tunavyoviona hapo mbele yetu ni vifaa vya usafi ambavyo kuna choo cha kukaa na choo cha kuchuchumaa. Faida ya choo cha kukaa, choo cha kukaa kinatumiwa na mtu mmoja. Hauwezi wakatumia watu wengi kwa sababu kinaweza kukaambukiza watu magonjwa. Ila choo cha kuchuchumaa kinatumika kwa watu wengi. Kwa mfano kwenye shule, hospitali, maeneo tu ya watu wengi unaweza ukatumia choo cha kuchuchumaa kwa sababu hichi unachuchumaa sio sawa na hichi unakaa. Ukichuchumaa mwingine akichuchumaa akijisaidia akimaliza, akija mwingine anamwaga maji mengi, bakteria wanakuwa wameondoka. Choo cha kukaa kinasetiwa baada ya kumaliza finishing floor. Kwa mfano ulikuwa unataka chooni uweke tiles, ndo unaweka kabisa tiles, unakuja kukiseti hiki hapa choo. Lakini hiki choo cha kuchuchumaa kinasetiwa kabla haujamaliza finishing floor, kwa sababu tunachimba, tunaweka mtego kama mtego wa S, mtego wa P, ndio unakiseti, alafu baadaye unamalizia finishing floor yako. Wasichana wengi tunapenda hii fani ya ufundi bomba kwa sababu hata kama hujapata kazi mamlaka, unaweza ukajiajiri mwenyewe, ukafungua duka lako, ukauza vifaa vya bomba, watu wakaja kuungisha. Pia unaweza ukapata huko mtaani site, na wewe pia ni fundi bomba unaweza, afu pia una duka lako pia inafanya ujulikane hata kama hujapata ajira mamlaka. Manufaa niliyopata mpaka sasa hivi, watu wanakuja Wanasema wanataka labda watengenezewe mabomba yao, labda vyoo nini, tunaenda pia tunapata kitu kidogo cha kutusaidia katika mahitaji yetu muhimu. Matarajio yangu baada ya kuhitimu, natarajia kuwa na duka kubwa la vifaa vya bomba.
Mbali na masomo wanayosoma katika fani zao, wanafunzi wa VETA pia huwa wanajifunza masomo mengine ya ziada, ikiwepo stadi za mawasiliano, sayansi ya injinia na mengine. Umuhimu wa stadi za mawasiliano kwa wanafunzi wa VETA ni pamoja na kuwasaidia kuwasiliana katika maeneo mbalimbali wanapoenda. Mfano, kuna baadhi ya interview huwa zinaendeshwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo itawasaidia wao kutumia mawasiliano vizuri katika mazingira hayo. Lakini pia katika kutumia mawasiliano rasmi na yasiyo rasmi, watumie wapi na wasitumie wapi mawasiliano yaliyo rasmi na yasiyo rasmi. Pia stadi za mawasiliano zinawasaidia pia kuelewa vile vitu ambavyo vinaandikwa kwenye zile tools and equipment, kwa sababu baadhi ya tools and equipment wanazotumia huwa zinatoka nje, zinakuja na maelekezo ambayo ni kwa Kiingereza. Kwa hiyo stadi za mawasiliano zinawasaidia kuelewa yale maelekezo yaliyoandikwa katika tools na equipment. Kwa wateja pia wanaweza kukutana na wateja ambao hawakifahamu Kiswahili vizuri. Kwa hiyo stadi za mawasiliano zitawasaidia wao kuwasiliana na wale wateja ambao wanatumia labda lugha ya Kiingereza, kuwasiliana kwa ufasihi.
Mpenzi mtazamaji, VETA ni familia ya wabunifu na kama ilivyo ada, kipindi hiki hukupa fursa ya kujionea ubunifu mbalimbali unaofanywa na walimu na vijana wa VETA. Sasa tuingie katika karakana ya mbunifu, na mbunifu wetu wa leo ni ndugu Pasco Masai, mwanafunzi wa chuo cha VETA Dodoma, akionyesha ubunifu wa mfumo wa kifaa cha kielektroniki wa kuwasaidia wenye mahitaji maalum hospitali. Karibu ujionee.
Na mbele yako ni system kuendana na teknolojia ambayo tunafundisha pale chuoni, ni kuendana na walimu wanavyotupatia matatizo mbalimbali ambayo sisi tunatakiwa tuyatatue, kuendana na mafunzo pia ambayo tunayapata pale chuoni. Na pia sio tu hivyo, kuendana pia na kauli mbiu yetu kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji pamoja na biashara. Hasa VETA inatengeneza mimi nakuwa mwanafunzi bora na pia nakuwa fundi bora nitakapoenda huko viwandani ili kuweza kuwafanya wawekezaji waweze hapo kuja hapa Tanzania na kuwekeza na kufanya biashara Tanzania sawa bila shida yoyote. Lakini pia tukiachilia mbali hilo, kuna hii system yetu ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wale wazee, let's say wagonjwa ambao wako kule hospitalini. Lakini pia lengo letu kubwa ni kupunguza idadi ya wasaidizi katika wards ambazo ni ward za hospitali pale. System hii ni multifunction system ambayo ina system za aina mbalimbali ambazo nimeshirikiana mimi pamoja na wanafunzi wenzangu pamoja na mwalimu ambao anatufundisha. Tukianzia bafuni, tumejaribu kupata shida kwamba tumetoa changamoto kwa maeneo ya hospitali wanapata sana shida watu wenye mahitaji maalum wakiingia bafuni, unakuta wengine amedumaa, unakuta wengine ni mkoma, unakuta hawezi akawasha taa, kuzima taa, kufungua maji, kufunga maji, waweze kupata mahitaji yao bafuni. Hasa hapa tumekuja na suluhisho kwamba huyu mtu atakapoingia bafuni taa itawaka automatic na hii taa itaendelea kuwaka endapo yeye yuko bafuni, lakini akitoka bafuni hii taa itazima. Lakini sio tu hivyo, tunapunguza pia matumizi ya umeme katika chumba cha hospitali. Sasa ameingia bafuni, taa inawaka, vipi kuhusu kufungua maji? Na tunafahamu kabisa eneo kuu la kune bafuni ni maji. Hasa anaweza kafungua maji kwa kutumia voice command. Kwa mfano naweza nikacommand hapa na maji yakatoka. Kwa mfano bathroom on. Huyu mtumiaji atakapokuwa bafuni na akiongea hivyo, tunategemea haya maji yetu yataanza kutoka. Kwa hiyo haya maji yataendelea kutoka endapo yeye bado ana uhitaji nayo. Hata labda ananawa mikono au anaoga au baada ya kumaliza hapo anaweza akafunga kwa kutumia voice command. Bathroom off.
Atakapoongea hivyo, tunategemea maji yetu yaweze akafunga na atatoka bafuni na taa yake itazima without kugusa sehemu ya aina yoyote. Lakini tukiachilia mbali hili swala, kuendana pia na matumizi ya lugha ya Kiswahili, kwa sababu hapa tumetumia Kiingereza, kwa kuwalenga pia Watanzania kwa lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu wagonjwa wengi ambao wanakuja pale ni Watanzania wenzetu. Sasa pia tumetumia lugha ya Kiswahili kwa control load ya moja ambayo ni feni ile pale. Ile feni ambayo unaiona pale ni kiwakilishi cha load za aina tofauti tofauti ambazo zipo kwenye hospitali yetu. Kwa mfano, anaweza akawasha taa, akawasha sijui akawasha feni, akawasha pasi, akawasha hita, akawasha na vitu tofauti tofauti vya umeme ambavyo vinamzunguka. Kwa mfano, hiyo feni naweza nikaiamuru iweze ikawaka au kuzima kwa kutumia lugha ya Kiswahili na sentensi tu fupi. Naweza nikafanya system, naomba niwashie feni. Hiyo feni tunategemea ianze kuwaka endapo bado mimi nimeiruhusu iwake, na itaendelea kuzunguka endapo mimi bado nimeiruhusu iwake. Lakini pia naweza nikaicommand izime kwa kuongea. System, naomba nizimie feni. Nitakapoongea hivyo, hiyo feni ita start au itasimama baada ya mimi kuicommand ile feni isimame. Haya yote unayoona hapa ni matokeo ya yale ambayo tunafundishwa darasani na ni matokeo ya walimu wetu ambao wanatufundisha darasani na kutupa changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba jamii yetu. Kwa hiyo tukiachilia mbali swala hilo, kuna swala zima la mfumo wa security ndani ya jengo. Yaani tunazungumzia chumba cha madawa, kwamba chumba cha madawa anapata shida gani zikiwa activities zao zinaendelea pale. Sasa tumejaribu kuja na access za wafunguaji wawe wawili katika chumba cha madawa, kwamba mfunguaji huyu na mfungaji wawe tofauti. Huu ndo tumetumia mfano wa mlango wetu wa dawa, kwamba hii kadi ni ya mkuu wa idara ya madawa na huyu ni daktari pale hospitali. Tunaashumu kwamba hii ni hospital ya Benjamin Mkapa pale Dodoma. Sasa huu mlango wa madawa unafanyaje kazi? Hii kadi, huyu ni muhitaji wa dawa au huu mlango hapo ulipo upo wazi. Watakuja na kadi yake, ataufunga huu mlango. Lakini baada ya kufunga mlango wa madawa, hakuna mtu atakayeingia humu bila yeye, kwamba huyu atakuja na kadi yake. Lakini kibaya zaidi, hana access ya kufungua mlango mpaka huyu hawepo, ambao huyu tunamuita nani? Ni nani? Daktari katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Huyu atakuja na kadi yake, then ataskani hapa. Baada ya kuskani, mlango wake utafunguka, ataingia, atachukua dawa. Lakini kibaya zaidi tena, huyu hana access ya kufunga huu mlango mpaka huyu hapa awepo. Kwa moja kwa moja tumeshasema kwamba lazima mkuu wa idara ya madawa na daktari ambao anahusika na masuala ya madawa wawe na mawasiliano, au hawa watu wawili wawe na mawasiliano baina yao, kwamba huyu anafungua na huyu anafunga, kwa sababu tumejaribu kuangalia roho zetu hazifanani. Unakuta huyu ni mwaminifu lakini huyu sio mwaminifu. Kwa hiyo tunajaribu kuweka mazingira ya chumba cha madawa kiwe kiko salama na tuweze kwa dawa zetu ziweze kwenda salama bila shida yoyote, ambayo sio upotevu upotevu, udokozi udokozi tunauondoa kabisa. Kwa hiyo kuendana na mafunzo ambayo nayapata pale chuoni, najaribu kufika hadi sehemu kama hii, na hii system naweza nikasema ipo tayari, sababu hichi ni kifaa cha umeme na tukija kukidemonstrate kama hivi hapa, kwa moja kwa moja tunaweza kwenda kukifunga sehemu yoyote ile. Kwa hiyo maombi yangu kwa serikali ni kwamba tunaomba hospitali hata mbili kubwa hapa Tanzania tuweze kufunga system hii, kwa sababu tunatamani mtu akiingia hospitali anasema bana, hii system imetengenezwa na wanafunzi wa VETA na imetengenezwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi rai yangu ni hiyo na nawashukuru sana. Na napenda kuambia vijana wangu, vijana wa nyumbani au hata wazazi ambao wako kule majumbani wana vijana wao. Napenda kuwashawishi au kuwashauri walete vijana wao VETA, kwa sababu VETA naweza nikasema ni chuo bora na ni chuo mahiri na asilimia kubwa ya watu pale hapa Tanzania wanadharau sana hivi vyuo vyetu. Sasa nilikuwa naomba au nilikuwa na washauri wazazi walete vijana VETA, kwa sababu VETA inatoa mafundi bora, na hata ukijaribu kufuatilia mafundi wengi waliopo mtaani ambao wanafanya kazi nzuri wametokea VETA. Hasa VETA naweza kusema ni chuo bora, na naomba wazazi walete vijana wao pale wapate ujuzi na mafunzo, na vyuo vipo karibu nchi nzima.
Hoteli hii inapatikana katika jiji la Arusha, maeneo ya Njiro. Hoteli iko karibu na Tume ya Mionzi ya Tanzania. Hoteli hii inamilikiwa na VETA na inaendeshwa na Chuo cha Mafunzo ya Utalii na Hoteli kilichoko hapa Njiro. Hoteli yetu ina hadhi ya nyota 3 na ina huduma mbalimbali na inajiendesha kibiashara kama hoteli nyingine. Hoteli ina vyumba 26, kati ya hivyo vitatu ni vya hadhi ya juu na 23 ni vya hadhi ya kawaida. Hoteli pia ina chumba kimoja cha wageni wenye uhitaji maalumu. Hoteli ina kumbi za mikutano ambazo zinachukua mpaka watu 260. Hoteli ina mgahawa mmoja, ina bar, ina business center, Ina swimming pool kwa ajili ya wateja wa ndani na wa nje. Hoteli pia ina bustani kubwa zenye mandhari nzuri ambazo unaweza ukafanyia matukio tofauti kama harusi, ubarikio, product launching na sherehe zingine ndogo ndogo. Hoteli iko nje ya mji na ina utulivu wa hali ya juu kwa ajili ya mikutano. Jiji letu la Arusha ni kitovu cha utalii wa mbugani, na sisi kama hoteli tunawakaribisha wale wote wanaokuja kutembelea mbuga zetu za wanyama na Ngorongoro Crater, lakini pia wale wanaoenda kupanda mlima wetu wa Kilimanjaro na mlima wa Meru. Baada ya safari zao au kabla ya safari zao, wanaweza wakafika katika hoteli yetu na kupata huduma mbalimbali za kimataifa. Hoteli yetu inafikika kirahisi kutoka katikati ya jiji, iko takribani kilomita 14 kutoka mnara wa saa. Pia inafika kirahisi kutoka uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro na uwanja wa ndege ulioko Arusha mjini.
Mpenzi mtazamaji, naamini umeweza kufahamu kwa uchache juu ya mafunzo yanayotolewa katika chuo cha VETA Gorowa na kujionea ambavyo wanafunzi wanapikwa vyema kupitia mafunzo kwa vitendo chuoni hapo. Na hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia. Panapo majaliwa, tukutane tena wiki ijayo siku na saa kama ya leo.